Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kwa kunijalia afya njema ya kuweza kushiriki mdahalo huu wa kimataifa katika hoteli hii ya Starlight. Kwa majina naitwa Mwalimu Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono ga Mahele, mwana wa Palochi, nintegemee Mungu Ndimbo. Mada tulionayo asubuhi ya leo, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Na mada hii ni kwa nia njema. Tunachohitaji vitabu viseme, tuelimishane, tuelekezane, tufundishane. Na namshukuru Mungu kwa sababu amewajalia uchumi mashehe wa kuweza kukodi hoteli hii ili na sisi tupate nafasi ya kuweza kumtangaza Kristo katikati yao. Tunaposema ibada za Kiislamu za kujitungia ni kwa sababu hatuoni ushahidi wa ibada hizo kwenye maandiko, ila Waislamu wanatekeleza. Jambo la kwanza ambalo hatulioni kwenye ushahidi ni swala la Waislamu kutuambia Uislamu una nguzo tano. Kwenye nguzo tano za Kiislamu kuna kufunga, kuhiji na kadhalika na kadhalika. Nimesoma Qur'ani nzima, hakuna sehemu hata moja imetaja Waislamu wana nguzo tano. Kwa hiyo neno nguzo tano limetungwa. Mashehe walikaa wakaungaunga aya wakasema Uislamu una nguzo tano. Kasema nani Uislamu una nguzo tano? Kwa shehe akija atuambie ni aya gani ndani ya Qur'an imetamka nguzo tano za Kiislamu, kwamba kuna nguzo tano za Kiislamu. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya nne ni hii. Kwa hiyo neno nguzo tano limetungwa, nguzo tano zimeratibiwa, nguzo tano zimepangwa. Qur'ani haitamki popote swala la kuwa na nguzo tano. Jambo la pili ambalo limetungwa ni swala la kuwa na nguzo sita za imani, kuanzia Surat al-Fatiha mpaka Surat Nas. Sijaona popote palipotamkwa nguzo sita za imani, ila ukienda katika mafundisho ya msingi ya Kiislamu, Waislamu dunia nzima wanafundishwa kwamba Uislamu una nguzo sita: kuamini malaika, sio kuamini mitume, kuamini kitabu chake na kadhalika kadhalika. Haya ni mambo ambayo mashehe walikaa wakayaratibu, wakayatunga, wakayaleta kwa Waislamu. Kwa hiyo kiu yetu sisi leo Wakristo tunataka tuelimishane tu, hatuhitaji malumbano yasiokuwa na kichwa wala miguu. Lazima tukue, tukue mwili na roho, tukue elimu, tukue vitu vingi, tukue kiuchumi. Kama namuona hapa shehe mmoja ameingia muda sio mrefu, biashara ile ya madawa ya kisuna yanampa uchumi mkubwa. Kwa hiyo tukue na katika hoja pia tukue. Jambo la tatu ambalo nataraji tujifunze hapa kwenye kitabu cha Maisha ya Muhammad kilichoandikwa na Shehe Abdalla Saleh Farsi, ukurasa kuanzia wa 79, kuumwa kwa Muhammad mpaka anakufa chumbani kwa Bi Aisha, anaoshwa, anazikwa.
Anaoshwa, anaswaliwa, anazikwa. Inaonekana ni katika chumba cha Bi Aisha ndiko alikofia na ndiko alipozikwa. Leo Waislamu wanaenda kuswalia maiti msikitini. Hii ni ibada ya kujitungia. Tunashuhudia Muislamu kafa, mashehe wanaenda kumswalia msikitini. Hatuoni Muhammad alipokufa aliswaliwa msikitini. Kafia chumbani kwa Bi Aisha na ameoshwa chumbani kwa Bi Aisha na akazikwa chumbani kwa Bi Aisha. Hatusemi mzike katika vyumba vyenu na kofia. Ibada ile ya kumswalia mtume ilifanyika nyumbani. Kwa leo kutusumbua na ving'ora barabarani kwenda msikitini, sijui inatoka wapi. Na katika kuoshwa kwa mtume tunaona kitabu pale kinaeleza tu alioshwa. Basi leo kuna Waislamu wameongeza mambo ya ziada kwenye kuosha maiti. Maiti anakamuliwa mpaka utoke uchafu wote tumboni. Hii inapatikana wapi? Swahaba gani alitolewa uchafu wote wa tumboni? Na kuna clip ziko hapo kwenye simu. Shehe anafundisha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Muislamu akifa ufanyeje, ufanyeje, kila kitu siku hizi wameweka kwenye mitandao, tunacho kwenye simu. Je, haya mtume alifanyiwa? Kwa hawa mashehe leo wanaofanya matendo haya kwa maiti ni ibada ya kujitungia. Labda mtuambie kuosha maiti na kuswalia maiti si ibada. Kama ni ibada, mnapata wapi? Swahaba gani aliyekufa akaoshwa akakamuliwa mpaka mambo yote tumboni yakatoka? Tunaona kwenye mitandao, nayo clip hapa, mkitaka nitawatumia. Shehe anaelekeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunasema hili pia ni katika ibada za kujitungia za Waislamu wa leo. Jambo la nne ambalo ni ibada ya kujitungia, hili tunaona kabisa ni Muhammad mwenyewe ndo amejitungia hili. 33:56 Qur'an. Yaani akili yangu inakataa hili kwamba limetoka kwa Mungu. Hili ni Muhammad mwenyewe bila shaka. Hebu tusome hilo andiko. 33:56 Qur'ani sura 33 aya 56 kama sijakosea.
33:56 Qur'ani ipo. Sura ya 33 inasomeka hivi: hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume. Nitarejea 56. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume.
Enyi mlioamini,
Msalieni na mtakieni amani.
aya hii inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wanamswalia mtume.
Msalieni na mswalieni kwa salamu.
Enyi mlioamini, na nyinyi pia mswalieni mtume. Kwa hiyo katika ibada zote, nina clip hapa, Sheikh anasema katika ibada zote za Kiislamu Mungu hafanyi isipokuwa ibada moja tu ya kumswalia mtume. Kumbe Allah anafanya ibada, anafanya ibada kwa mtume. Hapa Muhammad naona kajipendelea. Waislamu wanatuambia Mwenyezi Mungu amepwekeshwa, hana mshirika. Leo Mungu anamswalia mtume, yaani Mungu anafanya ibada mbele ya mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah na malaika zake wanamswalia nabii. Kwa nafikiri hapa mtume aliteleza. Kama hakuteleza, basi tukubaliane Allah na mtume, mtume ni zaidi, kwa sababu mpaka Mungu anamswalia. Na msijifanye mabingwa wa lugha sana. Tuna klipu hapa, shehe anatamba msikitini, katika ibada zote Mungu hafanyi ila ibada moja tu ya kumswalia mtume.
Anasema toeni zaka, Mungu atoe. Mkahiji Maka, yeye haiji. Fungeni Ramadhani, Mungu afungi. Ila Mungu anamswalia Muhammad. Sasa kama Muhammad hakujitungia hapa kujipa ujiko, basi mtuambie Mwenyezi Mungu tena ana sio yule aliyopwekeshwa. Sababu Mungu wa kweli aweze akamswalia mtume wake. Lakini tunaona hapa hii ni ibada ya kujitungia, Muhammad anajipa ujiko. Jambo la tano ambalo tunataka ufafanuzi wa kina, Waislamu wakienda kuhiji Maka kuna ibada ya kumpiga mawe shetani. Shetani anapigwa mawe 7. Kitabu kinaelekeza kila kitu hapa. Ukiwa Maka uvaeje, Jamarati, Mina, kumpiga mawe shetani. Kitabu tunacho hapa, kimeandikwa vipi uhiji na Sheikh A. Suleiman. Nataka nijue tu enzi ya maswahaba wa Mtume, Mtume akiwa hai, nao walipiga mawe shetani. Na inakuwaje dhambi ufanye Mkuranga shetani ukampige mawe Maka? Shetani huyu wa hapa Tanzania anapigwa na nani? Na Maka ni holy city, wanasema Waislamu, mji mtakatifu. Mji mtakatifu anakaa shetani. Kwa sisi kama Wakristo, kwa nia njema tunataka Waislamu tuelekezane, mtupe darasa leo ibada ya kumpiga mawe shetani hii. Na katika moja ya hadithi moja, sahaba mmoja wa Muhammad aliliambia jiwe kwamba mimi najua wewe ni jiwe, huwezi kunizuru nisipokuabudu. Laiti kama nisingemwona mtume akikuabudia, akikusujudia, nisingekusujudia. Hili ni jiwe jeusi. Hajar al-Aswad. Iko moja ya hadithi nafikiri katika Bukhari. Pia kuna ibada kule ya kulibusu jiwe jeusi, kulibusu lile jiwe. Hii ni ibada ya kujitungia. Hatujaona Musa, Daudi katika Biblia alikwenda Maka akampiga mawe shetani, akabusu jiwe jeusi la Hajar al-Aswad, ambalo baadhi ya mashehe wanasema lilikuwa jeupe sana, ila dhambi za kina Ibrahim Bakozi, kina Mwaipopo, kina Sule na kadhalika ndo zikafanya jiwe lile libadilike liwe jeusi, yani dhambi za wanadamu. Sasa hizi habari pia sidhani kama zipo kwenye kitabu chochote, nafikiri ni story tu, story. Kwa mimi leo na wenzangu nataka Waislamu mtupe darasa haya ambayo nimeyaorozesha, mtuelimishe. Kwa nini mnaenda kumpiga mawe shetani Maka, mji mtakatifu? Je, enzi ya mtume alipiga mawe shetani? Maswahaba walipiga mawe shetani? Kama sio, nyinyi leo mnapata wapi? Unapanda ndege first class kwenda kumpiga mawe shetani Maka. Jambo lingine, kwa mujibu wa Qur'ani sura 9 aya 36, naomba isome, fungua hapo ili tuokoe muda. Qur'ani sura 9 aya 36.
9:39 Surati Toba.
9:36.
Surati Toba aya 36 inasomeka hivi: idadi ya miezi
Ndio idadi ya miezi.
ya mwaka moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu
Ndio miezi 12. Katika elimu ya Mwenyezi Mungu kuna miezi 12 tu kwa mwaka.
mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na nchi.
Ndio.
Katika hiyo
Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu kabisa, ni minne tu: Rajabu, mfungo 2, mfungo 3, mfungo 4.
imo minne iliyo mitukufu kabisa, nayo ni Rajabu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Kufanya hivi ndiyo dini iliyo sawa.
Miezi mitukufu ni minne imetajwa. Kuna aya gani kwenye Qur'an inayosema Ramadhani ni mwezi mtukufu? Kama si ibada kujitungia.
Kuheshimu mwezi ambao katika miezi mitukufu haujatajwa. Hebu rudia miezi mitukufu kwa mujibu wa aya
Aya inasema alipoyumba ardhi, alipoyumba
9:36. Rudia miezi mitukufu.
miezi mitukufu, nayo ni Rajabu,
Mwezi Rajabu ni mwezi mtukufu.
mfungo pili,
Mwezi mfungo mbili ni mwezi mtukufu.
mfungo tatu
Mwezi mfungo tatu ni mtukufu.
na mfungo 4.
Na mwezi mfungo nne ni mtukufu. Ni aya gani inayotamka Ramadhani ni mwezi mtukufu? Maana yake ikipatikana aya, basi Qurani imesema uongo. Maana imesema katika miezi 12 ya Mungu kuna minne mitukufu. Huu Ramadhani utakuwa watano. Ukiwa watano maana yake si minne tena. Tujadili hiyo aya vizuri. Jambo la saba, hakuna aya kwenye Qurani tuliyoona sisi inayosema kanzu ni vazi takatifu la ibada kwa Waislamu. Ni ibada ya kujitungia, kulitukuza kanzu, vazi ambalo kwa asili ni la utamaduni tu kwa wana wa Israeli na Waarabu na Wayahudi kule Middle East, ila kwa Biblia kuna vazi takatifu na limeelekezwa lishonwe vipi, liweje, sio kama hizi ambazo mnavaa nyie leo. Sasa kutuambia kanzu ni vazi takatifu la ibada kwa Waislamu.
16:81. Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyowaumbieni amekufanyeni vitu viletavyo kivuli, amekufanyeni maskani katika milima, na amekufanyeni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amewafanyeni nguo za chuma zinazowakingeni katika vita.
Ndio.
Namna
Kanzu imeletwa kwa ajili ya kuwazuia tu na joto na baridi. Leo tunaambiwa ni vazi takatifu kwa Waislamu.
aya gani? Aya gani?
Tena akionekana mtu kavaa kanzu baa anashambuliwa, unadhani Uislamu, wakati ni vazi kwa ajili ya joto na baridi. Mji kama Arusha kuna baridi, nikivaa kanzu yangu nimekaa baa na kula vyombo, kuna shida gani? Baridi. Lakini utaonekana umeuchafua Uislamu. Kwa hakuna uhusiano wa Uislamu na vazi la kanzu. Kama upo, tuletee aya inayosema kanzu ni vazi takatifu kwa Waislamu.
Kuswali
Kama hamna, basi ndio maana Waislamu wa Misri wanaswali na suti. Piga suti yako safi, tai imetulia. Unaenda ukipiga Ijumaa, misikiti yote Misri, Morocco, Algeria, waliovaa kanzu na wahesabu.
na viatu.
Jambo lingine la nane, kuvua viatu wakati wa ibada. Ni ibada tu ya kujitungia.
Hadisi ya Anas bin Maliki, kitabu kinaitwa Alwar Majani, ukurasa wa 179, hadithi namba 325.
Naam.
Hadithi ya Anas bin Maliki kutoka kwa Said bin Yazid al-Hazidi amesema, nilimuuliza Anas bin Malik RA, hivi mtume alisali huko amevaa viatu vyake?
Ndio.
Akajibu ndiyo.
Akana Rasulullahi usaluna fi alayhi, hivi kweli mtume wa Allah alikuwa akiswali kama viatu? Akajibu naam.
Ninyi kuvua ametoka wapi?
Waislamu leo kuswali bila viatu mmepata wapi? Ikiwa mtume alikuwa anaswali na viatu.
Na ndio kigizo chenu.
Hata Abu Huraira aliwaambia maswahaba, nilimwona mtume anaingia msikitini, kageuza viatu vyake kwenye soli, akaburuza chini, akaingia akaswali navyo. Na nyinyi kiwi zipo. Watu wa shoe ni wapo? Mnaajiri mtu nje ya msikiti, ukifika anaosha viatu vyako, unaingia navyo unaswali. Shida iko wapi? Mtume ameswali na viatu. Jambo la tisa, hakuna aya kwenye Qur'an inayosema Waislamu washerekee kuzaliwa kwa mtume, yani maulidi. Maulidi ni bid'a, uzushi. Na kama kuna aya inasema maulidi ni sherehe ya kuzaliwa mtume, mtuambie kwenye Qur'an aya gani imetamka maulidi na mtume alizaliwa tarehe gani, mwaka gani, mwezi gani, kwa mujibu wa Qur'an. Maulidi ni uzushi, bid'a. La mwisho, Waislamu kila mwaka mnafanya sikukuu ya Eid el-Hajj, Eid el-Fitri. Tupeni ushahidi wa kwenye Qur'an. Aya gani imewaagiza msherehekee Eid el-Fitri, Eid el-Hajj? Qur'ani itamke Eid el-Hajj, Eid el-Fitri kwamba ni sikukuu za Waislamu.
Aya.
Kama sio kutupandishia bei ya vyakula tu wakati ukifika. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Tunasubiri mrejesho kutoka upande wa pili.
Asante sana mwenyekiti, asante sana mwalimu Damian Chimemena Ndimbo. Kidogo mengine naanza kuyapatapata. Mwenyekiti, tumetumia dakika 20 katika mada yetu Uislamu ni ibada za kujitungia. Karibu.